Gani mpenzi mtazamaji, mkaribishi tena katika channel yako pendwa ya Gift Online TV. Tatizo la kutokumbukwa katika ajira kwa watu wenye ulemavu macho kana na kutokutafutwa kwa sheria ya ajira kwa watu wenye ulemavu imetajwa kuwa ni tatizo kubwa linaloikumba jamii. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa macho Tanzania, Habiba Salim, wakati akizungumza katika kongamano la Fimbo Nyeupe kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa chama hicho ilichofanyika ukumbi wa CCM mkoa wa Kilimanjaro. Alisema kuwa wapo walemavu wa kutokuona ambao wamesoma na wana vyeti vyao, lakini ajira hawana. Hivyo niombe serikali iangalie wakati inapofanya usaili, uangalie kundi hili. Na kuongeza, kama sikosei, ipo sheria inayoeleza 3% ya ajira ni kwa watu wenye ulemavu. Ingawa serikali inajitahidi, ila bado katika sekta binafsi jambo hili linazingatiwa. Kama wangetimiza tatizo la ajira lisingekuwa kubwa. Aidha, mwenyekiti huyo alisema bado jamii inakabiliwa na tatizo la unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu kwa kuwafungia ndani na kuwanyima huduma za kijamii. Wakati huo huo, mwenyekiti huyo alisema kuwa kongamano hilo walitumia kuhamasisha wananchi kutambua watu wenye ulemavu wa macho ni wa aina gani na wana mahitaji ya aina gani, lakini pia madereva waweze kutambua fimbo nyeupe ina maana gani. Akifungua kongamano hilo, mratibu wa chama cha wasioona Tanzania TLB Kizito Wambura aliwaonya watu ambao wamekuwa wakiwatumia watu wenye ulemavu wa macho kujipatia kipato kuacha tabia hiyo, kwani ni kosa la mujibu wa sheria na yeyote atakayebainika kufanya hivyo atafikishwa mahakamani. Wambura alisema kuwa kongamano hilo pia linatumika kutoa maoni yao kwa ajili ya kuhusisha sera ya taifa ya watu wenye ulemavu wa macho, ambayo sera hiyo ilitungwa mwaka 2004 na ni muda mrefu uliopita, hivyo inahitaji kufanyiwa mapitio. Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwemo Mwalimu Musa Mshauri alisema kuwa mtazamo wa jamii kwa watu wenye ulemavu wasioona sio mzuri, huku pia suala la umaskini ikitajwa kama kikwazo kwa jamii ya watu wenye ulemavu wa macho.